Sasa tumefanya juzi hapa, tumeissue sasa circular kwenye mkoa mzima, kila halmashauri ifanye medical audit.
Very good.
Lakini tumesema mifumo yote ifanye kazi, na nimeilizi wale wamerudi juzi hapa watu wangu wa TEHAMA kwenda kuangalia mifumo inavyofanya kazi. Na nimesema RHMT wanapokwenda sasa watakuwa pia na mtu wa TEHAMA ili wasaidie kutrace ufanyakazi wa hiyo mifumo.
Mfumo.
So tunaweza kufunga mifumo, lakini wataalamu wetu wanafanya kazi kinyume.
Wana intervene.
Sasa hiyo, lakini nikuthibitishie kama ile mifumo ya TEHAMA ikifanya kazi vizuri, huu wasiwasi wa dawa kuibiwa inaweza kupunguza sana, kwa sababu tunachofanya kwamba ni cheating sasa, kwamba mtu amemwandikia mgonjwa ambaye sio mgonjwa, na hiyo itajulikana kwa urahisi. Lakini zile reja zilikuwa za kupokea na issue voucher zinakuwa tampered nazo. Yes. Ukienda kukagua ile, mimi sio mtaalamu wa nani, lakini wamenifundisha wenzangu hapa. Ukienda ukizipitia zile ukiangalia, kuna udanganyifu mkubwa mno na unafanywa na wataalamu wetu. Sasa sijajua sababu ni nini, lakini sababu ni kwamba ni maslahi binafsi.